Ni wake bana, si ndio tunaelewa.
Bado yupo.
Sasa mbona anapiga matamasha yao? Wewe umeona Harmonize anashiriki matamasha yao?
Basi biashara.
Biashara wapi bana? Kuna kipande kidogo bado hakijavuka. Unajua sio? Tunaelewa kila kitu, sio wazua deep. Umesoma? Na ndio maana kila kitu cha Wasafi Rayvanny lazima support. Akikaa kimya anaulizwa why? Tukurudishe, ana support. Tutafanyaje sasa?
Kwa nataka kuniambia kwamba Rayvanny bado yupo.
Bado bana, mimi naamini bado.
Zile bilioni 1, zile bilioni 1.2 ambazo inasemekana kwamba
Kwa nini? Kwa nini? Wewe unasemaje? Wewe bilioni 1.2 kikaa hapo. Ushakuiona bilioni 1.2? Wewe hapo top level ushaona bilioni 1.2? Mimi nimefanikiwa kuiona mpaka nikaanguka.
ulizimia.
Tamasiala ni
Story nyingi kwamba amelipa bilioni 1.
1.2, hizo ni nyekundu nyekundu kama moto jamaangu. Kuzishika mkono unatetemeka hivi. Zinaweza kukuua. Babu vipi? Wewe unajua B wewe? Kwa mziki upi Rayvanny atoe B? Kwa mkataba upi wa Wasafi Rayvanny atoe B?
Kwa hiyo danganya toto.
Ana danganya toto tena kubwa. Yeye mwenyewe Mwambino hawezi kupata B kwenye show, hawezi kupata B kwenye kitu chochote. Hatoe Rayvanny B anaitoa wapi? Sehemu ipi? Kwenye hivi visho uchora uchana anavyovipiga. Babu vipi wewe? Pale kuna pale ule mkataba umebalance sehemu zote mbili kama Benchika na Simba. Sawa bana? Bana tunakubaliana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sawa bana? Na hii yote amepunguza ukali wa maneno asitoke kama Harmonize. You know what I'm saying? Ndio maana akatengeza mazingira ili na yeye kidogo afanye mambo yake nje, lakini ndani anahusika. Yaani ametoka yeye tu. Sawa, lakini kichwa, mikono iko Wasafini. Umeelewa sijui? Mambo mengine amekuachia. Kwa hiyo bado. Kwa hiyo Diamond atakao jitathmini afanye mambo yake bila kumtajataja jeshi au tembo, aka tajiri. Amwache kabisa bosi wetu. Afanye mambo yake kimpango wake. Harmonize juzi amepiga show amemtaja Diamond. Kataja Wasafi, kataja Zuchu, kataja MBOSSO na ameondoka na kijiji chake, kaondoka nacho, kapita nacho Konde Gang. Mbona hajamtaja mtu? Na ndo peji zote za udaku sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa ndo show ambazo zimebamba sasa hivi mpaka Afrika Mashariki na Kati wanaangalia. Show ya Mwambino chali zero. Imepua yani. Sasa nakwambia lazima tuongee ukweli hapa. Nyinyi mnapelekana watu juu. Mwambino sasa hivi time imeisha.
Okay, Dingano, tukisalia hapo hapo kwa Rayvanny, kuna mmoja kati ya wadau aliniambia kwamba why Rayvanny ngoma ambazo hazijatoka za Diamond hazifahamu na naziimba.
Mmoja kwa mambo yake.
Pengine kwamba wakati ambapo Diamond akiingia studio huwaga anaongozana na Rayvanny, ama Rayvanny anamwandikia bado Diamond, ama Rayvanny bado ni msanii wa Wasafi kama walivyokuwa wanasema.
Nini?
Kuna mdau aliniambia kwamba of course Diamond alitupa kionjo chake cha wimbo wake mpya na tulimuona Rayvanny akiucheza ule wimbo na akiimba. It's like kama Rayvanny anafahamu mwanzo mwisho nyimbo hiyo ambapo Diamond bado hajaachia. Lakini pia kuna mdau akiniambia kwamba kama kile kitendo ambacho Rayvanny amekifanya kucheza nyimbo mpya ya Diamond lakini pia kuimba, it's like kwamba anaifahamu hiyo nyimbo na alikuwepo labda studio ama aliandika hiyo nyimbo yeye ama vipi?
Mimi sitaki kujua wanachokifanya. Ila ninachokijua mimi Rayvanny bado yupo katikati ya Wasafi. Yuko next level, yuko Wasafi. Bado hajajengua kama alivyojengua Harmonize. Umenielewa? Bado hajajengua kama alivyojengua Rich Mavoko. Kwa hiyo sitoshangaa Rayvanny kucheza ngoma za nani? Za Diamond. Sio shangaa Rayvanny kucheza ngoma za nani? Za Lava Lava. Kiwe kibango, kiwe kibubu, kiwe kitext bubu. Umeelewa sijui? Lazima acheze kwa sababu bado ni familia. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwangu mimi kwa Rayvanny ukiniambia kwa nini anarudia yale yale kufanya kazi za Wasafi, ndio maana nakwambia hivi bado yuko Wasafi. Hajatoka rasmi nga yani ngashtuka yale bado. Najua Konde Boy anakuambia kushoto kulia. Sawa bana? Anakuambia yani ile kushoto, wewe ukipita kushoto yeye anapita kulia.
Kunchinda
Unaelewa sijui? Kwa hiyo Rayvanny kushoto kulia mpaka sasa hivi bado haijui. Yuko huko, yani kushoto yupo kulia yupo. Yaani sasa na mtu mnafiki. Sawa? Akija kwako wewe mkishauriana kitu fresh, ndio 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 ndio. Akitoka kwako anaenda kukuua kule. Kuna biashara ambayo mnapanga mkachukua, yeye ndio wa kwanza kupiga simu, oya, system ndio hizo hapo. Mambo nimekaa naye amesema na kadhaa kadhaa, zigo uchukue tu wengine. Misha hiyo.
we
Ni msileta vyake juzi, kwa nini hujachukua tuzo ya Harmonize? Anakuambia na tuzo nyingi. Vibati vile. Wewe unazijua tuzo? Unazijua tuzo? Tuzo ya BET tuzo. Sawa, tuzo za Harmonize zile za Ulaya za dhahabu zile tuzo.
Grammy,
Grammy ya nani?
tuzo za Grammy nasema nazo tuzo.
Ah, zile tuzo almasi baba zile. Sawa, ila tuzo zinapatikana Kenya. Wao wa Kenya hizo tuzo hazitaki mpaka uchukue tano zote kimpa. Kwa hiyo anatakiwa apunguze. Ukimwangalia Rayvanny anavyohojiwa unaweza ukasema huyu ni underground au ni msanii mkubwa. Ukimwangalia kwa jicho la tatu, sisi ambao wenye mata. Sawa?
Kwa sababu msanii mkubwa kama yule huwezi kukaa kwa waandishi ukawa unalopoka vitu ambavyo havipo. Tuzo tano, tavunjika. Why sasa? Ongea ki gentleman. You know what I'm saying, my friend? Hizo tuzo kwanza anabeba yeye. Tuzo kuna sehemu zinakaa. Umeelewa?
Maalum.
Yeah, mbona Harmonize alichukua tuzo kutoka Ulaya kuja Tanzania hapa? Tuzo hapa Kenya hapa sijui nusu saa tu kwanza na ndege hapa. Tena ukipiga simu bana, inaomba tuzo yangu itoe kwenye ndege hapa, dakika 20 iko hapa. Umesoma sio? Kwa hiyo sisi kwetu kama sisi wana Konde Gang tunamuona Rayvanny bado msanii underground tena wa chini mno, kwa sababu naona kama bado hajitambui. Sawa, uweze kusema kwamba eti mimi nina tuzo nyingi, sisi tutavunjika. Tuzo gani sasa? Hivi vituzo vyenu vya magic magic vya Kenya hivi? Babu vipi? Tuzo zinapatikana Ulaya huko. Angesema tuzo za BET kama alioipata ile sawa, ningerespect nikasema yes, mwamba hapo amejibu kiume. Hivi vikombe vya kuvunjika vya kabatani dakika 2 viko chini mwa, kesho namtuma Moha akuletee. Asituletee mambo yake bwana. Umeelewa? Kwa nini? Na ile show imebamba pale baada ya kumla Harmonize ya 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 ya. Unajua zile tembo yani akimtaja tembo ndo watu na vibe. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo itabidi ifike kipindi Diamond ajitathmini. Sawa, afanye mambo yake kimpango wake. Ana wasanii kibao. Kuna yeye, kuna MBOSSO, kuna ZUCHU, kuna Rayvanny, kuna Lavalava. Wote wasanii wake.
Rayvanny hayupo.
Wasanii wake bana, si ndio tunaelewa.
Bado yupo.
Sasa bana anapiga matamasha yao. Wewe umeona Harmonize anashiriki matamasha yao.
Basi biashara.
Biashara wapi bana? Kuna kipande kidogo bado hakijavuka. Unajua zile. Tunaelewa kila kitu, sio wazua deep. Umesoma? Na ndio maana kila kitu cha Wasafi Rayvanny lazima support. Akikaa kimya anaulizwa why? Tukurudishe, ana support. Tutafanyaje sasa?
Kwa nataka kuniambia kwamba Rayvanny bado yupo.
Bado bana, mimi naamini bado.
Zile bilioni 1, zile bilioni 1.2 ambazo inasemekana kwamba
Kwa nini? Kwa nini? Wewe unasemaje? Wewe unajua bilioni 1.2 kikaa hapo. Ushakuiona bilioni 1.2? Wewe hapo top level ushaona bilioni 1.2? Mimi nimefanikiwa kuiona mpaka nikaanguka.
ulizimia.
Tamasiala ni
Story nyingi kwamba amelipa bilioni 1.
1.2 hizo ni nyekundu nyekundu kama moto jamaangu. Kuzishika mkono unatetemeka hivi. Zinaweza kukuua. Babu vipi? Wewe unajua B wewe? Kwa mziki upi? Rayvanny atoe B. Kwa mkataba upi wa Wasafi Rayvanny atoe B?
Kwa hiyo danganya toto.
Ana danganya toto tena kubwa. Yeye mwenyewe Mwambino hawezi kupata B kwenye show, hawezi kupata B kwenye kitu chochote. Hatoe Rayvanny B anaitoa wapi? Sehemu ipi? Kwenye hivi visho uchora uchana anavyovipiga. Babu vipi wewe? Pale kuna pale ule mkataba umebalance sehemu zote mbili kama Benchika na Simba. Sawa bana? Bana tunakubaliana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sawa bana? Na hii yote amepunguza ukali wa maneno asitoke kama Harmonize. You know what I'm saying? Ndio maana akatengeza mazingira ili na yeye kidogo afanye mambo yake nje, lakini ndani anahusika. Yaani ametoka yeye tu. Sawa, lakini kichwa, mikono iko Wasafini. Umeelewa sijui? Mambo mengine amekuachia. Kwa hiyo bado. Kwa hiyo Diamond atakao jitathmini afanye mambo yake bila kumtajataja jeshi au tembo, aka tajiri. Amwache kabisa bosi wetu. Afanye mambo yake kimpango wake. Harmonize juzi amepiga show amemtaja Diamond. Kataja Wasafi, kataja ZUCHU, kataja MBOSSO na ameondoka na kijiji chake, kaondoka nacho, kapita nacho Konde Gang.